Hizi zangu wananiombea kila siku. Sasa mam, ukilipa hoteli na mzungu aende anaitisha do kwa hoteli utapewa kwa sikiza mama. Kitambo mzungu alikuwa analipa direct kwa hoteli. Sasa huu mzungu wangu guys, mtap tap niwaambie hiyo story, mtapuru. Tapuru. Tuko ngapi guys? Tuko tufike 40. Niwaambie hiyo story. Very very sensitive, eh? That is very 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 sensitive, you know? And I'm telling you. So you guys try to invest, alafu siku moja mkuje muongee without fear ya kuachwa na mzungu. Na msifikiri nimeachwa. Naweza nikawaonesha sahi, hata sahi atanipigia baby. Si ati mfikiri naongea hivi sijaachika. Na hata huyu mzungu akitaka kuniacha niko na mjaluo. Hebu nipigie mjaluo wangu. Hebu nipigie baby wangu kwanza. Umechangamka. Mnaona smile. Hey baby. Umenisikia? Ulikuwa unasema aje? Lakini sijakuweka kwa speaker. Kwani nikiweka kwa speaker kuna shida? Nikuweke? Si mimi nakwambia sijakuweka kwa speaker, unasema uko sure. Nikuweke kwa speaker? Baby, when I say sijakuweka kwa speaker, you have to trust me. Si uende live uone kama nimekuweka kwa speaker. Na ukitaka nikuweke kwa speaker, nakuweka kwa speaker. Kwani ni kesho? How are you, my love? Poa. Mm. Oh. Aya sawa, we freshen up basi. Acha niendelee na live. Umesikia? Mapenzi ya dakika moja, mapenzi ya Afrika ni fake. Mapenzi ya Afrika ni fake. Mapenzi ya wazungu ni contract. Mapenzi ya Afrika ni fake, mapenzi ya wazungu ni contract. Take it or leave it, guys. Tumefika four. Guys, mapenzi ya Afrika ni fake, mapenzi ya wazungu ni contract. Take it or leave it. So ningepigia mzungu naye, but mzungu naye kazi yake ni ya mining. Mnajua mining? Mzungu siwezi nikampigia anytime kwa sababu sometimes ako kule chini madigoni kule kwa kuchimba mine gold, ako huko chini, hawezi shika simu.
And everything.